Neno la Mungu ili lituongoze katika lituongoze kwa kipindi chote tutakachokuwa pamoja. Nasoma Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 39 hadi wa 45. Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 39 hadi 45. Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria, akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaaza sauti kwa nguvu akasema, Umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Hilo ndilo neno la Bwana. Ndugu zangu, niseme maneno machache sana ambayo yatatuongoza, lakini yanaongozwa na hili neno. Na likitoka kwenye somo hili hili, nilipokuwa nafikiria namna gani huu ugeni wetu umetukia, nikaanza kuangalia hili somo. Aliondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milima kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda, akaingia nyumbani kwa Zakaria. Tumsifu Yesu Kristo. Ni safari. Mmetoka Dar es Salaam, mmekuja kwa haraka au polepole jamani? Kwa haraka polepole? Tangu saa ngapi? Saa 8, saa 9. Kwa namna yoyote, lakini mmekuja, mmeingia katika nyumba ya Zakaria. Tumsifu Yesu Kristo. Na kwa namna hiyo wale mliowakuta jamani, sasa hivi sisi tuna furaha, vitoto vinaruka tumboni huku. Unaona? Kwa maana haya mambo sio tu kwamba ni mambo labda tumepanga, tumehisi, yana historia yake. Nakumbuka siku moja wengi wenu mlikuwa mnatoka Uganda hija, si ndio ndugu zangu? Mkafika Manyoni, mkakaribia kwetu, na baadaye nafikiri tangu siku hiyo tumeanza kuwa na maongezi ya kawaida ya kawaida, na ndio maana leo mko hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kama vile ambavyo mipango ya Mungu inafanyika kwa Bikira Maria bila hata yeye kujua, na anafanya safari na anakwenda kumtembelea Elizabeti, ndio haya mambo ambayo Mwenyezi Mungu anafanya kati yetu. Na nini kinatokea cha maana zaidi? Sio tu kwa sababu Elizabeti alikuwa anaweza au Mariamu, hapana. Kilichomsukuma Mariamu na mapokezi ya Elizabeti si kingine bali ni ukarimu. Asanteni sana kwa ukarimu wenu kukubali kuja kwetu. Na sisi tunawapokea kweli. Na ndio maana Elizabeti anasema akajazwa Roho Mtakatifu. Sisi kwa kweli tunafurahi. Ujio wenu mnatujaza roho, mnatujaza utu, mnatujaza heshima. Lazima mtaweka na mtaacha kitu ambacho ni bora sana kwetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kufika, na ndio maana na sisi sasa tunawajibu kama Elizabeti. Ndugu zangu, kwa kuja kwenu mmebarikiwa kuliko watu wote wa Dar es Salaam. Mmebarikiwa kuliko watu wote wa Dar es Salaam kwa sababu mmeamua kuja kwetu. Porini huku, si mko Dar jamani? Karibu na bahari. Lakini sasa mko hapa, angalia, tuko mlimani, tuko vichakani, lakini ni mahali ambapo kweli tunasoma hili somo kwa sababu tunamtukuza Bikira Maria, na hapa tuko katika kituo cha hija, kama vile ambavyo Bikira Maria alikwenda kumtembelea Elizabeti, na sisi tunataka tupate nguvu, tujazwe roho na ule utu na utangazaji wa Injili kama alivyofanya Bikira Maria, basi uweze kudumu. Kile kitoto kinachoruka ndani mwetu iwe sehemu ya kumtangaza Mwenyezi Mungu. Kwa naombeni huu ukarimu, huu ndugu, huu rafiki, hii Injili tunayokuja kuitangaza kwa hizi siku zote iweze kusimamiwa na mama yetu Bikira Maria, na ndio maana tumewapokeeni hapa ili kweli huyu mama atuombee, yote tufanye kwa ulinzi wake na kwa baraka na neema za Mwenyezi Mungu. Kwa maana hiyo basi, kwa pamoja tusali rozari. Tumsifu Yesu Kristo. Asante.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kanuni ya imani. Na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwanawe wa pekee Bwana wetu, aliyetungwa kwa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu, siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi, toka huko atakuja kwa hukumu wazima na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, kanisa takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa mwili na uzima wa milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni. Mungu Baba atuongezee imani. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen. Mungu Mwana atuongezee matumaini. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Mungu Roho Mtakatifu atuwashie moto wa mapendo mioyoni mwetu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Tuwasifu milele Yesu, Maria na Yosefu. E Yesu mwema, utusamehe dhambi zetu, utukinge na moto wa milele, uongoze roho zote mbinguni, hasa za wale wanaohitaji zaidi huruma yako. Rozari Takatifu, matendo ya uchungu, fungu la kwanza. Yesu anatoka jasho la damu. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuwawezesha wageni wetu kufika salama, na tunamwomba Mungu aendelee kuwa pamoja nasi katika kila jambo tutakalolifanya. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, Na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu,
Utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria
Mtakatifu Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote na milele.
kama mwanzo na
Twasifu milele Yesu Maria. E Yesu mwema, samehe dhambi zetu, utukinge na moto wa milele, ongoza roho zote mbinguni, hasa za wale wanaohitaji zaidi huruma yako.
Rozari Takatifu, Matendo ya Uchungu, fungu la pili. Yesu anapigwa mijeledi. Tunaliombea kanisa, tunamwombea pia Papa Francis, Askofu Edward Mapunda na maaskofu wote pamoja na wakleri wote na waumini wote, ili Mungu aweze kuliongoza kanisa kadiri impendezavyo.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo
Mkate wetu wa kila siku utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria
Mtakatifu Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria
Mtakatifu Mama wa Mungu, utuombee sisi sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria
Mtakatifu Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria
Mtakatifu Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria.